Hali ya taharuki imejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru jijini Arusha mara baada ya ndugu wa marehemu Mohamed Ali Hassan mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa mtaa wa Ilkiroa kata ya Lemara jijini Arusha, aliyekuwa anatakiwa kuchukuliwa na kwenda kuhifadhiwa kwenda kuzikwa, lakini ndugu zake walitakiwa walipe kiasi cha shilingi 910,000, jambo ambalo lilileta sintofahamu na kuhoji deni hilo limetokana na nini.
Sikia. Yani angalau sasa hivi labda mtu kapata ajali kafa hapo. Au labda alifanywa hata matibabu, unamdai ya nini? Na mtu kashakufa. Haya, hamna watu wa kulipa. Atalipwa na nani?
Sasa tumefika hapa hivi wanatuambia si 900,000. Hiyo 900,000 Mtu hajamaliza hata siku.
milioni kwanza hiyo yani kabisa.
Au dola 9.
Au dola 9.
Wakizungumza marafiki zake wamesema kuwa mwenzao alilazwa siku ya Jumamosi na hajakaa muda mrefu akafariki dunia, lakini wanashangaa akafika mochwari na kueleza wanatakiwa walipe deni hilo kabla ya kuchukuliwa mwili huo.
Na mtu amekaa siku moja, kama wanatupa marehemu wengine watatu tujue.
Kwa mujibu wa nyaraka za hospitali zinaonyesha kuwa Mohamed alipatiwa matibabu mbalimbali kabla ya kufariki. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.